Ubingwa wa kombe la mashirikisho barani Afrika. Jeff Mogire anaangazia umuhimu wa Kenya kutilia maanani ligi ya wanawake nchini.
Kuondoka kwa wachezaji wanne nchini hivi karibuni kuelekea nchini Tanzania kuzichezea timu za wanawake za Simba na Yanga kumezua mdahalo kuhusu kasi ya ukuaji wa ligi ya wanawake nchini Kenya.
So sisi kuona mademu wetu pia wanaenda nje, for us it's a plus. Inamaanisha we have good players. It's just a time for us to invest kwa hao mademu, tusaidia hao mademu wa achieve dreams zao.
Mbali na viwango vya ligi za wanawake nchini na Afrika Mashariki, mapenzi ya usimamizi na mashabiki kwa soka ya wanawake yanachangia sana matokeo na ukuaji wake.
So pale hakuna ukabila mingi, alafu wanapenda tu kuambiana ukweli. Mtu akiwa chini utaambiwa hapo, alafu kama mnacheza pia wanajaa kwa uwanja sana kuwapatia hiyo support.
Hata hivyo, ligi ya wanawake nchini Kenya imesalia kuwa ya mahangaiko na kuwavunja moyo wachezaji wake walio na vipaji.
Hivi na hapa Kenya kusema kweli, mademu hawalipwi poa. Utapata ile transport kidogo, mtu ako na familia, inafaa aende alete maziwa kidogo, mkate na party. So ile akienda grao mpaka anaona ni wastage of time. Kuna dem pia alicommit suicide kitambo because of his stress ya ball. So ukiona mademu wetu wanaenda TZ huko kuna do.
Kuanzishwa kwa kombe la mashirikisho la wanawake barani Afrika aidha kumechochea sana kusajiliwa kwa wachezaji kutoka humu nchini.
It will be a tough tournament and kila team itakuwa mgeni. So it won't be only us. Everyone will be a guest in that tournament because no one has ever played it. So kila mtu atakuwa anajitahidi kivyake. Kila mtu atakuwa na aim like this is our first time we should prove something.
Tangu Kenya kutua taji la CECAFA la wanawake ukanda wa Afrika Mashariki, wachezaji kadhaa waliokuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa wamesajiliwa ughaibuni. Changamoto iliyopo sasa ni wachezaji waliosalia kujinadi kwa mawakala.
Simujua mtakuja grao, but most of the ladies pia si professional. So you need to act professional for them to treat you serious. So ukijilegeza mwenyewe hakuna mtu atakuja kwako. But if you act professional, mtu aone tu mtu anakuanga serious na Kenya anafanya, mtu atakuja atakuapproach.
Ukuaji wa soka ya wanawake nchini Kenya utategemea sana ufadhili na nguvu kazi zitakazoelekezwa kwayo. Jeff Mogire, KTN News, Nairobi.
Arsenal wameanza kwa kishindo ligi kuu ya soka nchini.